Usije ukamwona mtu tu ana matendo mema ukajua ni wa Mungu. Matendo mema hayatoshi. Shetani na watu wake wanaweza wakaigiza kumpenda Mungu, wakasema nampenda Yesu, wakasema Bwana asifiwe. Sasa nikwambie mambo kadha wa kadha ya kumjua mtu wa Mungu. Mambo kadha wa kadha ambayo ukiwa umjue mtu wa Mungu. Mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, mtu wa Mungu amejaa matendo mema. Mtu wa Mungu utamjua amejaa matendo mema. Hebu sema amejaa matendo mema. Usiangalie tu anasema Bwana asifiwe. Usiangalie tu amevaa kama mwanakondoo. Usiangalie anaweza sio. Ndani ya makanisa ya wokovu au kwenye movement za wokovu kuna watu sio. Ni raia kabisa wa kutoka chini, lakini amefanikiwa kupenya akawadanganya ameokoka. Mwisho wake utakuwa sawa na kazi yake. Wewe mwenyewe utaona siku chache zijazo, mwisho wa mtu wa namna hiyo, awe ni mchawi awe mganga, utakuwa sawa na kazi zake. Kwa mfano, utaona Matendo ya Mitume, utaona Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 10. Cha kwanza cha kuangalia matendo mema. Bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Unaona, wanawake wachaji wa Mungu. Neno mchaji wa Mungu, anayemcha Mungu. Anasema kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Hebu sema matendo mema. Utamuona ni mwema, matendo yake ni mema, sio anayosema tu, matendo yake ni mema. Ndiyo maana unamkumbuka yule Lidia aliyefariki. Yesu alikwenda kumfufua kwa sababu alikuwa na matendo mema, alikuwa akiwagawia wajane nguo. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36. Na mwanamke mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafasiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Matendo mema, kindness. Utamwona mtu wa Mungu amejaa matendo mema. Timotheo wa pili sura ya 5 na mstari wa 10, matendo mema. Imeandikwa, naye ameshuhudiwa kwa matendo mema. Alikuwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni au kuwaosha watakatifu miguu, ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Matendo mema. Mwambie mwenzako matendo mema. Naona mtu wa Mungu utamwona kwa matendo mema, yenye huruma, yenye kujali watu, yenye kujali ubinadamu. Ukimwona mtu anatukana watu, hajajaa matendo mema yule. Ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Utaona Tito sura ya 2 na mstari wa 14. Imeandikwa, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wenye miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Unaona, matendo mema, juhudi. Watu wa miliki ya Mungu wana juhudi kwenye matendo mema. Utamwona anapenda watu, utamwona anahurumia watu, utamwona habagui watu, utamwona hana kiburi, utamwona ni mpole, ni mnyenyekevu. Anaweza kuwa ameinuliwa na Mungu juu sana, lakini anajichanganya na wengine wa hali ya chini. Mtu wa Mungu yule, matendo mema. Yesu alipokuwa anatembea duniani alikuwa Mungu, lakini mwanamke mmoja anatokwa damu, akapita pita akagusa pindo la vazi ya Yesu. Ina maana Yesu alikuwa anapatikana, alikuwa juu sana kwa watoza ushuru, alikuwa pia chini huku. Mtu wa Mungu utamuona matendo mema. Hebu sema matendo mema. Sema matendo mema. Tito sura ya 3 mstari wa 8. Ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo yataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Matendo mema walioamini. Kuna mtu unamwona anasema tu nimeokoka nampenda Yesu, matendo yake ni tofauti na anachokisema. Mtu anasema Bwana mimi nampenda Yesu, nimeokoka, nampenda Mwenyezi Mungu, matendo yake tofauti na anachokisema. Lakini Tito sura ya 3 na mstari wa 14. Tito sura ya 3 na mstari wa 14 imeandikwa, watu wetu na wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi yaliyo ya lazima, ili wasiwe hawana matunda. Kudumu kwenye matendo mema. Kwa hiyo mojawapo ya kumjua mtu wa Mungu, matendo mema, anachotenda. Je, ana hila moyoni mwake? Anapoamua mambo anaamua kwa hila au kwa ugomvi au kwa fitna? Nataka upate maarifa hayo. Ukimwona mtu anasema nimeokoka, lakini matendo yake yanatia alama, basi ujue pembe kama mwanakondoo akanena kama joka.
Umenisikia eh? Lakini usije ukamwona mtu tu ana matendo mema ukajua ni wa Mungu. Matendo mema hayatoshi, kwa sababu mwanadamu aliumbwa ili atende matendo mema. Narudia tena, matendo mema tu hayatoshi. Nenda kule Japan. Mimi nimekuwa karibu kila mji wa Japani. Nimekuwa Osaka, nimekuwa Yokohama, nimekuwa Tokyo, nimekuwa Kagoshima, nimekuwa kila mahali. Wajapani wana matendo mema, lakini mabudha. Wajapani nikipita mimi hapa wote wanainama, wanasema kanshashimasu. Badala ya kuniita mimi Pastor Gwajima, wanaita Mungu Gwajima. Wanasema Gwajima sama, lakini hawajaokoka. Kwa hiyo matendo mema na yenyewe peke yake hayatoshi kusema kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Kwa sababu kwa asili mtu aliumbwa ili atende matendo mema. Kwa asili. Ndiyo maana kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 utaona kwamba mtu aliumbwa ili atende matendo mema. Waefeso 3 mstari wa 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuyatende hayo. Hebu mpigie Bwana makofi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ili ujue mtu wa Mungu lazima uangalie matendo mema, lakini usiangalie hayo tu. Kuna combination ya vitu kadha wa kadha. Matendo mema. Cha pili uangalie matendo mema, cha pili uangalie tabia ya mtu. Tabia ya mtu. Kwenye msamiati wa kibiblia inaitwa tunda la Roho. Tunda la Roho ni tabia ya Mungu. Maana yake ndani yako panapokuwa na mti, mti unaitwa Yesu Kristo. Baada ya muda mti ule unatoa matunda, matunda hayo ndiyo tabia ya Mungu. Ndiyo maana Yesu alisema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Maana yake mimi ni mti. Baba yangu ndiye mkulima. Tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa na kulitupa, lakini tawi lizalalo hulipalilia sana. Kwenye matawi ndiyo matunda yanatokea. Uzae matunda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo cha kuangalia kingine ni tunda la Roho. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 25. Tunda la Roho maana yake tabia ya mtu. Biblia inasema lakini tunda la Roho ni tabia ya mtu wa Mungu ni upendo, furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Na kwenye mambo hayo hulazimishwi. Kama una Mungu yanakuwepo automatically. Unakuwa mtu unapenda, unakuwa mtu una furaha, unakuwa una amani, unakuwa na utu wema, una fadhili, ni mwaminifu. Hizo tabia ni tabia za Mungu mwenyewe. Mungu ana upendo, kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Utaona Mungu ana furaha, furahini katika Bwana siku zote. Mungu ana amani, amani yangu ni wapayo, amani nitoayo sio kama ulimwengu utoavyo. Mungu ni mvumilivu, vumilieni hata kuja kwake. Mungu ni mwema, Mungu wetu ni mwema na ni mwema daima. Mungu wetu ni mwaminifu, ni mwaminifu na wa kweli, ambaye amevaa vazi lililochovya katika damu na jina lake akaitwa Neno la Mungu. Unaona, unapokuwa na tabia hii ya Mungu unaitwa una matunda ya Yesu kuwa ndani yako. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu unamwangalia kwa matendo mema na unamwangalia kwa tabia yake. Lakini unamwona mtu tabia yake si mwema, sio mwaminifu, sio mpole, hana kiasi, unaanza kutia maswali. Lakini mambo mengine ya kuangalia usiishie hapo tu. Cha tatu uangalie ukiri wa imani. Hapa ndipo watu wengi wameishia hapa. Ukiri wa imani ni kule kusema nimeokoka. Hicho ndicho kimedanganya watu wengi. Mtu hana matendo mema, mtu hana tabia ya Mungu, anasema nimeokoka. Na watu wengi wamehesabiwa wameokoka kwa sababu wamesema wameokoka. Umejuaje ameokoka? Alisema ameokoka. Haya basi, mimi ni binti. Nimekuwa binti kwa sababu nimesema ni binti. Sio. Unachosema sio. Nakumbuka msemo mmoja wa George Bush akasema, we don't respond to what Saddam Hussein says, we will always respond to what he does. George Bush alisema hivyo. Yani hatutasikiliza Saddam Hussein anasemaje, tutaangalia anachotenda. Matendo mema, tabia ya Mungu ndani yako. Je, ni mpole? Unakuta mtu muongo, unakuta mtu anasingizia, unakuta mtu ana kiburi, halafu anaingia kwenye ukiri, nimeokoka.
Safari hii tutakuvua vazi la kondoo, tutasikia umebweka, utabweka kweli kweli mpaka wote wajue kabweka. Ukiri wa imani. Of course, ukiwa na combination ya Mungu unakuwa na ule ukiri wa imani, nampenda Yesu. Haufichifichi, nampenda Yesu. Yohana sura ya 12 mstari wa 42. Walakini hata katika ya wakuu walikuwepo waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, waliogopa watatengwa na sinagogi. Unaona? Kwa hiyo kumkiri Yesu ni combination nyingine ambayo kwa watu wa Mungu wanasema huyo ni mtu wa Mungu kwa kuwa analitaja neno Mungu mara nyingi mdomoni mwake. Sikiliza nikwambie, mtu anaposema Mungu usidanganyike, ni Yehova. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 4, ambao ndani yake Mungu wa dunia hii, Shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Unapomsikia mtu anasema Mungu wangu, usifikie anamaanisha Yehova. Unapomsikia anasema Mungu Baba, usimaanishe anamaanisha Yehova. Kuna Mungu wa dunia hii, Lucifer, ambaye ni baba yao, amepofusha fikra zao. Kuna Mungu wa dunia hii, lazima ujue. Usitishwe na mtu anasema Mungu au Yesu, usitishwe. Nitakwambia baadaye mambo ya kuangalia. Jambo la nne ambalo unaweza kuona mtu ameokoka ni ushuhuda wa mtu, jinsi alivyo huru kuambia watu wengine habari za Yesu. Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 4, Biblia inasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda. Maana yake ukimkuta mahali utamkuta anawaambia watu anawaambia watu mpokee Yesu, anawashuhudia watu habari za Yesu. Mtu asiye wa Mungu hawezi kumwambia mtu okoka, hawezi kumwambia mtu mwamini Yesu, anaficha kwa sababu si jana walimuona baa, juzi walimuona nyumba ndogo, ana mke wake mwingine Makongo, atasemaje mwamini Yesu kwa sababu wote wanamjua? Hawezi kusema. Akiwa mbele ya watu ndiye anasema nampenda Yesu, nampenda Yesu. Mwambie Bwana matendo yako, tabia yako, ukiri wako, hivyo vinamuumbua na ushuhuda wake. Kwa hiyo unapomwona mtu wa Mungu lazima uangalie mambo hayo yote. Amen, amen. Hebu sema amen. Utamwona mtu ana tabia ya shetani. Tabia ya shetani ni hiyo imeandikwa kwenye Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 9, tabia za shetani. Basi matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, ugomvi, uadui, wivu. Hebu sema wivu. Tona amejaa wivu. Unajua hapo kwa Mungu hapa. Hasira, fitina, faraka, uzushi. Uzushi, kuzua, unazua uzushi. Mwambie mwenzako uzushi. Nimesoma Biblia jamani, kuzua tu. Kuzua maana yake ni kuibuka na jambo ambalo halipo. Unaibuka na ishu ambayo haipo, tabia za shetani. Na muibukia Mwangela ameiba. Hizo ndizo tabia za shetani. Lengo langu uweze kujua kwamba shetani ana uwezo wa kufanya hivyo. Anasema uzushi, husuda, ulevi, ulafi. Ulafi sio kiu ya mlo tu. Ulafi wa mavitu. Anakuwa anakusanya tu. Sasa twende polepole, nataka nikufikishe mahali tutakapokwenda kuomba ujue cha kupiga. Unanisikia eh? Leo naweka maneno ya msingi, tukienda kuomba ujue pa kupiga. Leo tunapiga kweli kweli. Tukipiga hata dakika 5, kwa sababu tunapiga kwa maarifa, utaona mizinga yetu itakwenda mahala panapotakiwa. Tunanyonga wa kunyongwa, tunakata wa kukata kwenye ulimwengu wa roho. Baadaye utaona udhihirisho wake baadaye. Sasa je, watumishi wa shetani wana nguvu? Jibu ni kwamba ndiyo, watumishi wa shetani wana nguvu kwa watu wasio na Yesu. Watumishi wa shetani wana nguvu kwa watu wasio na Yesu. Kwangu hawana nguvu na kwako hawana nguvu. Kama unataka uanguke chini, chokoza watu wa Mungu. Mimi nakwambia kwenye maisha yako yote achana na watu wa Mungu. Kwa sababu hujajua watu wa Mungu wanaombaje. Unatuona hapa tumekaa, kuna mwingine leo usiku hajalala. Ukimwona hata viatu hana, hata ndala hana, hata nguo nzuri hana, lakini chombo cha Mungu. Unamwona anavyotembea hivi, kweli ni mtu wa Mungu huyu? Acha. Utageuka sembe. Unamwona wa kawaida tu. Unajua watu hawajui, unamwona mtu wa kawaida tu, lakini kumbe ushirika wake na Mungu si wa kawaida, ni chombo cha Mungu.
Kumbe ni Mungu mwenyewe anatenda kazi ndani yake. Usimuone mzee ukamwona kijana, ukamwona mtu mzima, ukaona hana nguo, ukaona yuko hivi. Nataka nikwambie watumishi wa Mungu duniani wapo na Mungu anawatumia. Usichezee mtu usiyemjua, utaharibikiwa. Haitoshi mtu kukwambia ameokoka. Shetani na watu wake wanaweza wakaigiza kumpenda Mungu, wakasema nampenda Yesu, wakasema Bwana asifiwe. Ndiyo maana kuna mahali Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Inaandikwa hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu ambao watawajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Sio mbwa mwitu tu, sio mbwa mwivu tu, ni mbwa mwitu gani? Wakali. Lakini kwa nje wamevaa mavazi ya kondoo. Wanasema Bwana asifiwe, wanasema tumsifu Yesu Kristo, wanasema asalamu alaikum, lakini ndani sio mbwa mwitu tu, ni mbwa mwitu wakali. Tahadhari hii ilitolewa na Yesu kwamba jihadharini, kuna watu watawajia. Ndiyo maana kwa sababu raia wa kuzimu, kiumbe wa kuzimu anaweza kuvaa mwili akatembea akasema Bwana asifiwe, akatembea akasema nampenda Mungu, akatembea, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Tunamvua ngozi ya kondoo ili aonekane ni mbwa mwitu kwa jina la Yesu. Vua ngozi ya kondoo, haleluya! Amevaa ngozi ya kondoo, ukimwangalia hivi, Bwana asifiwe, nampenda Yesu. Tunachofanya sasa leo ni kumvua ngozi ya kondoo. Tulipomvua ngozi ya kondoo akaluka, mkia wake ni wa mbwa mwitu na mdomo wake ni wa mbwa mwitu na rangi yake ni ya mbwa mwitu. Apigwe! Yaani cha kufanya unapokuwa unaomba unasema na kuvua ngozi ya kondoo uliovaa. Ukimvua kidogo utaona limdomo limetokea, baadaye ya kulia oh, kama kondoo utasikia wai, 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 unajua huyo pale mbwa mwitu ile, kamata kubwa yao kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi, haleluya. Hey! Kwa hiyo haitoshi. Na naomba kuanzia sasa hivi uwe makini. Mtu akisema nampenda Mungu, au mtu akisema Bwana asifiwe, au mtu akisema na mimi nimeokoka, mwambie haitoshi. Tunataka tukuvue ile ngozi ya kondoo uliojivika, tukuvue tuone mdomo. Huu mdomo ni wa kondoo au ni mbwa mwitu wakali? Mgeukie jirani yako mwambie ni kondoo au ni mbwa mwitu wakali. Mwambie asiwe na wasiwasi kama ni mbwa mwitu, baada ya dakika chache tutamvua hiyo ngozi aliyovaa, atabweka kama mbwa mwitu. Anajidai kunguruma kama kondoo, atabweka kama mbwa mwitu. Baada utasikia amebweka, jua tayari. Mgeukie mwenzako. Maana mbwa mwitu hubweka, lakini kondoo huwa analia tu. Oh. Mbwa mwitu wai, wai, wai. Baada ya kuwa tumemvua ngozi unashangaa, he, meno gani hayo? Mdomo gani huo? Mkia gani huo? Alafu namwambia wewe nimekupata kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni wakati wa kuwa makini tunapoenenda kule mbele na uamsho ujao. Lakini pia ni vizuri kuwa makini kwa sababu hata watumishi wa shetani na shetani mwenyewe anaweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Muhimu sana. Muhimu sana. Utaona watu wanasema wameokoka lakini wana vituko vya ajabu. Ni muhimu kujua kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na mstari wa 14 na wa 15. Nataka nikupe maarifa ili utakapoingia kushambulia ushambulie kutokana na maarifa. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14 hadi wa 15. Wala si ajabu. Unaona anaposema Mungu? Wala si la kushangaza. Hebu sema wala si ajabu. Mstari wa 14 unaanza wala si ajabu. Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Maana yake ni nini? Shetani anajigeuza aonekane mtu mzuri. Yaani acha watumishi wake, shetani mwenyewe anajigeuza, anavaa umbo la mtu alafu anakusalimia.
Bwana asifiwe. Alafu ukimkodolea mimacho, Bwana gani yule? Anakwambia mbona Bwana kusi Bwana mmoja tu, unajua tayari. Ukimwona anakasika hivyo jua amebweka. We! Ule mstari wa 14, basi si neno kubwa watumishi wake, yani wa shetani, nao hujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Si neno kubwa. Mwambie mwenzako, wala si neno kubwa watumishi wa shetani hujigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Anamalizia hapo, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Mpigie Bwana makofi, haleluya. Ndiyo maana ni muhimu kujua sasa kwamba unaweza kumwona amevaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu mkali. Unaweza kumwona anasema nimeokoka, kumbe ni mtumishi wa shetani. Anaweza kujigeuza awe mtumishi wa haki, ila mwisho wake, ila mwisho wake, ila mwisho, ila mwisho utakuwa sawasawa na kazi yake. Mwisho wake uwe sawasawa na kazi yake kwa jina la Yesu. Aliyekuloga, aliyekufanya usizae, aliyezuia biashara, aliyezuia mchumba, mwisho wake uwe sawasawa na kazi yake kwa jina la Yesu. Nimeshahukumu na imeshakuwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Watu waseme amen. Amen. Unaona watumishi wa shetani. Sasa watumishi wa shetani kina nani kwa haraka haraka? Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 12. Watumishi wake ambao wanaweza kujigeuza wawe na wao watumishi wa haki. Asionekane mtu kwenu ampitishaye binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Wapiga bao wale ni watumishi wa shetani. Wala mtu atazamaye nyakati mbaya, ni kuangalizia kupiga mafundo watumishi wa shetani. Wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala apandishaye pepo, wanaopandisha majini wale mtumishi wa shetani, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Hao ni watumishi wa shetani. Unaona hao, anasema Mungu asionekane, watumishi wa shetani ambao unaona mganga wa kienyeji au mchawi anasema si unajua na mimi nasaidia watu, na anasema kabla hatujakupa dawa hizi au kuzindika, na sisi tunamuomba Mungu. Anajifanya kama naye ni mtumishi wa Mungu na wasaidia kuondoa wachawi kwenye eneo lenu, lakini wote wale ni watumishi wa shetani. Mambo ya Walawi 19 mstari wa 31. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi. Hao wote watumishi wa shetani, wenye pepo na wachawi. Walawi 20 mstari wa 6, na mtu atakayewaendea wenye pepo na wachawi nitageuza uso juu yake. Kwa hiyo unaona hao wenye pepo, wachawi na waganga wote wale ni watumishi wa shetani ambao hujigeuza wawe watumishi wa nuru, na wanapenda sana kutumia neno la Mungu. Wewe wanaongea na wenyewe, unajua Mungu, unajua Mungu, unajua Yesu. Usitishwe. Kule chini nitakuelezea utawajua kwa matendo gani. Yesu alisema mtawafahamu kwa matunda yao. Hebu sema kwa matunda yao. Wanaweza wakaigiza wao ni nanasi, wanaweza wakaigiza wao ni pela, wanaweza wakaigiza wao ni chungwa. Wasubiri. Anaigiza wewe uliye mwembe wajidai kuwa chungwa, tusubiri wakati wa matunda. Utashangaa huyo kaning'iniza limao, si ulijidai kuwa chungwa. Huyo kaning'iniza ndimu, si ulijidai kuwa limao. Huyo kaning'iniza ndizi, si ulijidai kuwa fenesi. Utawajua kwa matunda yao. Maana yake mwisho wao uko sawa na kazi zao kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila aliyefanya vita na wewe mwisho wake uwe sawa na vita yako aliyekuletea kwa jina la Yesu. Awe mwanaume, awe mwanamke, awe kijana, awe mganga, mwisho wake uwe sawa na nia yake kwa jina la Yesu. Amen. Ni muhimu sana kujua hayo. Watumishi wa shetani wanaweza wakajigeuza ili wafanane na watumishi wa Mungu. Kingine, haitoshi. Kuna mtu anaweza kujifanya fanane kabisa na watu wa Mungu. Namna ya kuvaa, namna ya kutembea, mahala haendi kwenye baa, anafanana na watumishi wa Mungu, lakini kumbe sio. Utaona kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11. Ufunuo sura ya 13 na mstari wa 11. Imeandikwa hivi: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi, Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Narudia tena. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka juu katika nchi. Alikuwa na pembe mbili kama Mkristo. Alipoongea joka. Hapa ni mtumishi wa Mungu anaonyesha maono kwamba kuna watu ambao ni wa uzao wa giza, ukimwona pembe mbili kama mwanakondoo, sio sita, anazo mbili. Paka akizungumza, unajua kunena kama joka. Joka maana yake ni shetani. Asili ya shetani ni kiburi. Shetani asili yake ni kiburi. Alisema moyoni mwake, nitapaa mpaka mbinguni, niketi katika nyota za aliye juu, nifanane na yeye aliye juu. Kiburi. Asili ya shetani kiburi. Mtu anaweza kuigiza mtu wa Mungu, lakini akinena utasikia. Je, kwenye maneno yake anamtukuza Mungu? Kwenye maneno yake anaheshimu watu? Kwenye maneno yake anapenda watu? Unajua ni uzao wa chini. Anaonekana na pembe mbili, lakini akizungumza, mwambie mwenzako, sikiliza sauti yake. Akizungumza ni joka. Kwa hiyo watumishi wa shetani wana nguvu kwa watu wasiookoka. Hebu sema, watumishi wa shetani wana nguvu kwa watu wasiookoka. Rudia tena, wana nguvu kwa watu wasiookoka. Kumbe kujigeuza wanaweza. Yaani shetani mwenyewe anaweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru, anaweza. Na watumishi wake, na wao wanaweza kufanikiwa kujigeuza kuwa watumishi wa haki. Kitakachowaumbua mwisho wao utakuwa sawasawa na ile kazi walioifanya nini? Walioifanya. Muulize mwenzako, unafanya kazi gani? Mwambie mwisho wako utakuwa sawa na ile kazi unayofanya.